Ya Yesu tunafanya nini? Tunaburudika. Haleluya. Yeah, unajua kama hujaelewa utakuja ndani ya Yesu na kuna watu ambao wako ndani ya Yesu na wamekasirika sana. Anasema hata mimi nilipoingia ndani ya Yesu nilikasirika kwa sababu yeye hakuingia akijua anaenda wapi. Lakini tukiwa ndani ya Yesu tunaburudika. Mimi nikiwa ndani ya Yesu ninaburudika. Sijui kama wewe unaburudika. Wewe unauliza jirani unaburudika? Muulize. Alafu muulize ni nini kinakuburudisha? Ni nini kinakuburudisha ndani ya Yesu? Bwana asifiwe. Niko ndani mwa Yesu ninaburudika. Bwana asifiwe. Ukiniuliza matunda ya kuwa ndani ya Yesu nitakuonyesha hiyo na useme kweli ni tunda. Nikuonyeshe hiyo useme hiyo kweli ni tunda. Nikuonyeshe neno lingine unasema hiyo ndio inashinda ya huku. Yaani nikiwa ndani ya Yesu ninaburudika na nina matunda. Kuna faida ya kukaa ndani ya Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. While we were still on, my friend and my brother-in-law alikuja, salimia tu, salimia tu, salimia tu mzee. Anatoka mbali.
Rise up. Bwana Yesu asifiwe. Rise up. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa nimemiss Rise Up sana. Ango Gidi, jambo sana. This is my second time kufika hapa. I was here I think 2 years ago. Lakini leo nimekuwa na msukumo. I had told my wife jana usiku kwamba mimi nitaenda ibada, service yangu kanisa ni Kitale. Sasa nikaambie niamshe saa 12. Lakini sasa tukapiga story mpaka saa 10 ya asubuhi. Sasa tukalala tukasahau. Nikaamka saa 2:30. Sasa nikachelewa. And she was like, sasa utaenda kweli? Ulitaka by saa 1 huo umetoka. I said hapana, lazima niende Kitale. Na si nimefika jameni. Hata na hizi baraka mimi pia nimetaka nizipokee. Na nimefurahi sana kufika hapa Rise Up. Eti Rise Up? Yaani nikisema kitu wewe kazi yako nasema tu rise up. Sawa sawa. Financially, kiafya, academically, kwa upendo. Si Mungu wa amani awabariki jameni. Mimi ninaitwa Isaiah Sakonyi. Lakini nimesikia hapo watu wanasema Sakong, Sakong. Sasa hii Sakong mimi naona pia Mkhwasi nitajiita Sakong. Nimetoka kule Kanduyi, Bungoma, Sang'alo ndio nyumbani. Mimi mke wangu mwenye alinipa ni huyu bishop. Na amesema nikifika huku niwaletee salamu. Mmepokea? Asante sana, Mungu amani awabariki. Thank you very much. Asante.
Yeye ni mtu wa maana sana. Unajua Mungu amenipatia kipawa cha kutokusahau. Kuna watu ambao huwa wanasahau mambo fulani. Mimi huwa sisahau. Ikiwa ulifanya kitu nitakikumbuka sana. Nakumbuka sana. Kwa hivyo yeye kuna mambo ambayo alinifanyia na sitasahau Mkhwasi. I will never forget. Na hiyo kitu utakulia mpaka ukufe. Maneno niyo mumia. Sina mwewe. Bwana asifiwe. Yesu ni Bwana, namshukuru sana. I just want to say thank you so much kanisa la Kesogon ambalo mmefika hapa, na washukuru sana. Unajua kitu kizuri hufuatwa sana na shetani akiharibu. Kitu kizuri hufuatwa na shetani.
Na atajaribu kukichafua akiharibu. Lakini wana baraka wale ambao watatambua.
Amen.
Na kitu kinaitwa kutambua. Watu wengi sana wana utambuzi. Na nawashukuru hawa kina mama ambao wamekuwa hapa, ambao wana utambuzi. Kwa sababu tulipoanza na tukaanza na Aruba, Pastor Moses akakuja na tukaanza, we were very clear ya kwamba sisi tunataka tuishi maisha ya ushindi. Si tulisema hivyo? Sio maisha ya kutoa dawa. Sio maisha ya deliverance kutoana na mapepo every day. Na kwa nini mimi sipendi sana maneno ya kukimbizana na mapepo kila siku? Ni kwa sababu wengi wa hao watu ambao hutolewa mapepo huwa hawabarikiwi wakishatolewa. Hakuna mtu ambaye atakwambia mapepo yalipotoka nikapata, they just remain there.
Utabarikiwa.
Kwa hivyo kama pepo lipo, tuna nguvu ya kulikemea.
Amen.
Mapepo hayana nafasi katikati yetu.
Amen.
Lakini we don't center our ministry katika mambo ya kufukuzana na mapepo kila Jumapili. We don't do that. Wewe ulipokuja kwa Yesu, kuna laana, vitu vingi vibaya sana ambavyo vilikuwa vimekufuata. Ulipomtambua Yesu, vitu hivyo viliyeyuka. Hata akasema hata mtakunywa sumu na haitawadhuru. Bwana asifiwe. The devil has no business. Hana nafasi ati amekaa ndani mwetu ili tukae sisi kila wakati ni kuongea shetani. Tulisema sisi hatufanyi hayo maneno. Kitu ambacho tunafanya, tunaishi maisha ya ushindi.
Amen.
Hata wakati shetani anakuja, Daudi akasema anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Anaandaa meza. And I believe that. And that's what I live with. Bwana asifiwe. Yes. Siishi nikifukuzana na mapepo. Na kuna watu ambao wachungaji ambao wameshinda kazi yao ni kufukuzana na mapepo. Ukiniangalia suti ambayo nimevaa hawezi vaa. Anafukuzana na mapepo lakini mtu amekonda, ananuka na nguo ya mtumba amevaa hapa. Kama wewe ndio unafukuza mapepo, kwa nini usibarikiwe? So we don't do those things. Na Aruba ilikuwa inafanya hizo vitu. Pastor Aruba alikuwa na hizo vitu. Kila wakati ukienda wanafukuza mapepo. Na mapepo, nifikiri mapepo walifukuza yakaenda. We can't move to the next level. Mnachanga pesa ya kununua nini kiwanja, kwa sababu tulichanga pesa kununua kiwanja, pesa inapotea. Lakini kitu kilichonikasirisha sana, nilikuwa na mama yangu huko, mama mshauri. Na huyo mama tulipendana, mimi na bibi yangu. Bibi yangu alipenda sana huyo mama. Lakini huyo mama amefika mahali akachanganyikiwa na huyo mama, akafa na hasikuambiwa. Mama mshauri mwenye mlozi huyo kafa. Huyo mama alikuwa amekaa hapo chini, maiwe foyo.
Ah. Eh. Eh.
Alikufa.
Tunamjua alikufa.
Alikufa. Na tukafichwa. Kabla hajakufa aliambia pastor, tafuta bishop, nataka akuje aniombee. Akafanya fanya tu hivi.
Oh.
Mzigo zilibaki kwake. Walizika mama tu kwa njia ambayo haieleweki.
Haieleweki. Na ni mama mzuri.
Mama mzuri.
Mama huyo ni mzuri. Namjua. Si ati mtu mwenye hatujui. Hii kanisa inamjua.
Wacha niseme kuhusu huyo mama. Hiyo siku yenye alikufa kweli hata mimi nilishtuka. Jumamosi, Jumapili tuliotoka kanisani alikutana na mama kanisa na viongozi walikuwa wanaenda kwangu kwa sababu tunapitia kwa kibanda. Kauliza mama, nyinyi mlitoka huko, bishop ako wapi? Mama akamwambia, pastor hata ambaye tuko naye ameenda mpaka akaonana na bishop. Akawaambia, Jumapili hii mimi nakuja kwa kanisa yenu. Kama mna ushirika na bishop nakuja, nataka bishop aniombee. Kwa hivyo Jumamosi nikipita hapa akaniita, pastor, kesho mimi nakuja kanisa yako, na anakufa usiku wa Jumamosi. I think I wrote a message, lakini siasa ilikuwa climax. Nafikiri you did not get information, lakini tulishughulika, tukaona ni kama wanataka kutuingiza kwa vita, tukasonga kando.
Amen.
Otherwise huyo mama hiyo Jumamosi aliniambia anashiriki na sisi Jumapili na anakufa Jumamosi saa 3 usiku. That was it.
Umundu nalwalanga buli nyanga. Yani yeye ni mgonjwa.
Kwa hivyo tulisikia kifo cha huyo mama na tukashituka sana kwa sababu tulimpenda.
Yeye tulienda na yeye Vihiga, tulienda mbali, na nilikuwa na mpango wa kwenda na yeye mpaka hata Tanzania, hata DRC. Nilikuwa huko Rwanda, watu wa Rwanda wakatupenda sana na tuna heshima kubwa sana huko, na nikasema nikirudi Rwanda nitaenda na watu, na huyo mama alikuwa miongoni mwa wale watu ambao wangeenda mpaka Kigali Rwanda. Hata kama ni kumpandisha ndege, ningempeleka Nairobi apande ndege aanguke Kigali International Airport, kwa sababu nilimpenda. Lakini kwa sababu ya mafarakano hayo